Hadithi ya sanduku la Pandora imefanywa kuwa moja ya hadithi za kuelezea tabia ya kibinadamu katika moja ya hadithi za Ugiriki. Wagiriki wa kale walitumia hadithi hii sio tu kujifundisha juu ya udhaifu wa wanadamu, lakini pia kuelezea mabaya kadhaa ya jamii ya wanadamu. Pandora, mwanamke wa kwanza duniani. Kulingana na hadithi hiyo, Pandora alikuwa mwanamke wa kwanza duniani. Aliumbwa na miungu hii ya Kigiriki. Alikuwa mzuri sana, mwenye kupendeza, na wengi walivutiwa naye, na kila mmoja wao alimpa zawadi. Kwa hivyo hata jina lake kwa Kiyunani linamaanisha yule ambaye hubeba zawadi zote. Inaelezwa Pandora aliumbwa kama dhahabu kwa wanadamu. Zeusi, mungu wa Kigiriki, alitaka kuadhibu watu, na Zeus alimfundisha Pandora kuwa mdanganyifu, mkaidi na mdadisi. Afrodite alimpa uke Pandora hali ya kuwa mwanamke, na Athena alimfundisha Pandora kuwa na hila. Pandora alipewa sanduku inayoitwa Pisos kwa Kiyunani. Miungu ilimwambia kwamba sanduku hilo lilikuwa na zawadi maalum kutoka kwao, lakini hakuruhusiwa kufungua sanduku hilo milele. Kisha Hermesi akampeleka kwa Epimesiasi, kaka yake Prometheus, kuwa mke wake, na hilo sanduku lilikuwa kama zawadi ya harusi yao baada ya Pandora kuingia ndoani. Prometheus alimshauri kaka yake Epimesiasi asikubali chochote kutoka kwa miungu. Lakini alipomwona Pandora na akashangazwa na uzuri wa haiba yake, kwa hivyo alimkubali mara moja kuwa mke wake. Pandora alikuwa akijaribu kudhibiti udadisi wa hali aliyofundishwa na Zeusi, lakini mwishowe hakuweza kujidhibiti tena. Akafungua sanduku ili kudadisi shauku ilimwingia. Vitu vya kutisha viliruka nje ya sanduku. Vitu hivyo vilibeba hali mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uchoyo, wivu, chuki, maumivu, magonjwa, njaa, umaskini, vita na kifo. Shida zote za maisha zilikuwa zimeruhusiwa ulimwenguni. Pandora alipiga kifuniko cha sanduku chini. Kitu cha mwisho kutoka ndani ya sanduku hilo kilikuwa ni matumaini. Pandora aliogopa kwa sababu aliona roho mbaya zote zikitoka, na akajaribu kulifunga sanduku haraka iwezekanavyo. Kulingana na Hesoidi, kweli alikaa ndani tu kwa sababu hiyo ilikuwa ndio raha ya Zeusi. Alitaka kuacha watu wateseke ili kuelewa kwamba hawapaswi kupinga miungu yao, wanapaswa kuwatii. Pandora alikuwa mtu sahihi kuifanya kwa sababu alikuwa na shauku ya kutosha, hamasa na uzuri wa kutosha. Hadithi ya sanduku la Pandora imekuwa ya kuvutia kwa watu wote, ikivutia mawazo ya wasanii. Kama hiyo haitoshi, wasanii wakaunda sanamu zinazoonyesha Pandora na sanduku lake na zikaandikwa hadithi nyingi kumhusu. Hadithi yenyewe ingawa inaonekana katika matoleo mengi tofauti tofauti, na wengi husema kusudi kuu la hadithi ya Pandora ni kujibu swali la kwa nini uovu upo ulimwenguni. Kuzaliwa kwa Pandora kuliwakilishwa kwa msingi wa sanamu ya Athena iliyoko Pasion kwa Acropolis huko Athens. Adamu na Hawa ni historia nyingine katika Biblia na Qur'ani na vitabu vya imani nyingine. Historia yao inaeleza jinsi uovu ulivyoingia ulimwenguni. Mungu alimfanya mwanadamu, yaani Adamu, kuishi katika bustani ya Eden ambapo hakuna kifo, mizozo, magonjwa au chuki. Mungu alimpa Adamu chaguo la mwenza wake, lakini hakuna aliyefaa. Kwa hivyo Mungu alichukua ubavu kutoka kwa Adamu na akafanya mwanamke, yaani Hawa. Wawili hao walionywa wasile kamwe juu ya mti wa kujua mema na mabaya. Waliishi pamoja kwa furaha hadi Hawa alipojaribiwa na nyoka kula tunda ambalo alikuwa amekatazwa kula. Kwa kula tunda walitenda dhambi ya kwanza na wakafukuzwa kutoka bustanini. Nje ya bustani walilazimika kuvumilia maumivu, kufanya kazi ili kujitafutia chakula chao, na kulikuwa na mateso, shida na kifo. Kwenye sanduku la Pandora ni historia ya Ugiriki ya jinsi uovu ulivyokuja ulimwenguni. Prometheus alikuwa amewafanya wanadamu na kuwapa moto kutumia katika maisha yao. Moto ni zawadi iliyohifadhiwa tu kwa miungu. Zeus hakupenda, ili kuadhibu wanadamu alimwagiza Hephaestus kumuumba Pandora, mwanamke wa kwanza. Alimfanya awe na hamu ya kukusudia kufanya mambo na akampa Epimesiasi, kaka wa Prometheus, kuwa mkewe. Kama zawadi ya harusi alimpa sanduku kwamba kamwe asilifungue. Waliishi kwa furaha hadi Pandora alipotaka kujua kilichomo ndani yake. Alifungua sanduku na akaruka mbali. Vitu vyote vibaya maishani vikatoka nje. Maumivu, mateso, chuki, mambo yote mabaya yalitoka nje. Walakini jambo moja zuri lilitoka, nalo ni matumaini.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG Africa, kwa maana hivyo tunaona kwamba hadithi ya Pandora inalingana sana na hadithi za kwenye Biblia na Qur'ani, ambapo Mungu aliwaambia wasile tunda la mti wa katikati, lakini wanadamu wakala. Ndivyo ilivyo katika sanduku la Pandora. Miungu ya Kigiriki iliwaambia kina Pandora kwamba wasilifungue lile sanduku, lakini wao wakalifungua. Mambo mabaya yalitoka. Kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba hadithi ni moja ila zinatofautiana tu.